Tumekuja hapa kwa ajili ya kubwa, kwanza ni mwaliko kwa ajili ya kufanya kuwatunuku vyeti wanafunzi wetu ambao wamemaliza katika mradi huu wa Furahika, ambao wanapata mafunzo ya aina mbalimbali yakiwemo udereva, unasi pamoja na ualimu pale tumesikia. Kwa hiyo tuko katika kushirikiana nao. Na pale pia punde kabla ya kufika hapa kulikuwa na jiwe la msingi ambalo limewekwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Tumelifungua kwa ajili ya mafunzo ya unasi. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kuwatunuku vyeti wanafunzi ambao wamemaliza mafunzo ya udereva na mafunzo ya ualimu. Shirika hili au shirika hili la Furahika ni kwamba tunafanya kazi pamoja, Wizara ya Elimu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano. Ni msaada ambao unatoka katika shirika la Ujerumani. Kwa hiyo vijana wote wa Tanzania bara na wa Zanzibar pamoja wa Tanzania wanakusanyika hapa katika kupewa mafunzo haya. Ni vijana ambao wamekosa fursa za kuziendelea, sifa zao za kimasomo za kielimu haziwaruhusu kuendelea katika vyuo ambavyo vipo, vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo hapa wanapatiwa mafunzo. Kubwa zaidi ni kwamba mafunzo wanapatiwa bure kabisa, wakiwa wana sifa zao za chini kabisa. Kwa hiyo wanapopata mafunzo haya ya udereva, ya ualimu na ya unasi, ni kwamba inawasaidia wao katika kuwa na sehemu ya kuanzia katika maisha yao. Kwa sababu ikiwa huna ujuzi wowote, huna maarifa yote, manake huna popote pa kuanzia. Lakini ikiwa tayari wameshapatiwa mafunzo, manake wana sehemu ya kuanzia katika maisha yao. Ukiwa na mafunzo yako ya udereva, manake tayari unaweza kujiajiri mwenyewe. Kuna watu binafsi, kuna taasisi unaweza kuomba hata mwenyewe, maarifa yale yanaweza kusaidia. Kwa hiyo kubwa zaidi la kujivunia ni kwamba kama wazee, kama wananchi, tunatakiwa tuungane, tukiunge mkono hichi chuo ili kuwahamasisha vijana mbalimbali kutumia hizi fursa ambazo pengine wengi hawazijui. Ni mafunzo ambayo yanatolewa bure. Wazee wanachangia ada ndogo ndogo tu za kuwasaidia wazee, watoto wao kufanya mafunzo ya vitendo, vifaa ambavyo vinahitajika katika kuwafanya wafanye mafunzo ya vitendo na masuala ya dahalia.
Tumezindua mradi wa kujitolea wa huduma ya mama na mtoto. Mradi huu una thamani ya milioni 400, ni wa miaka 5, kwa lengo moja, kuunga mkono juhudi za Rais Samia na juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya awamu ya 8. Kama unavyoona pale, umeona mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri Katibu Mkuu yupo, ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi, lakini pia unaona mkurugenzi wa elimu wa Wizara Zanzibar yupo. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mradi huu kuwafikia vijana wengi, kuwapa mafunzo ya afya, lakini wakajitolee, na ndio maana yale mafunzo tunatoa bure, wakajitolee kwenye hospitali zile za vijijini, kuisapoti serikali. Sio lazima wote tuajiriwe, kuna watu wawe waguswe na moyoni, wapate ujuzi wa mafunzo ya afya, lakini wakajitolee kwenye hospitali za serikali za vijijini. Mradi ule ni wa vijijini, sio mjini, unalenga vijijini tu. Mjini hawawezi kumpata mtu wa kujitolea. Lakini pia wale watawahudumia wagonjwa mbalimbali, wagonjwa wa kisukari, HIV, huko vijijini kupitia mitaa, tunaita wengine watakuwa waelimisha rika. Kwa hiyo huo ndio msingi wetu. Mradi huu tunashirikiana Wizara ya Afya Tanzania na kule bara kupitia Wizara ya Elimu, ambao kama unaona robo tatu ya wanafunzi unaowaona tunao hapa wameletwa kutoka Zanzibar, ambao wamekuja kupata mafunzo na leo ndo tunawaaga bure bila kulipa chochote. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Mama Samia, tunaipongeza serikali ya Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayefanya kutambua elimu ni kitu gani. Tunachukua wanafunzi waliofeli darasa la 7, waliofeli kidato cha 4, kwa maana kufeli darasa la 7 sio mwisho wa mafanikio, kufeli form 4 sio mwisho wa mafanikio. Sisi tunataka hawa wayafikie malengo yao au wazifikie ndoto zao free of charge. Kama mnavyojua vyuo ni gharama, lakini sisi tunafanya hivi kupitia wafadhili wetu wale Wajerumani wanatutaka tufanye hivi, na ndio maana tumezindua mradi ule wa huduma ya afya ya mama na mtoto. Chuo hiki kinamilikiwa na shirika, kwa hiyo tuna mtandao pia wa fursa za ajira. Sehemu ya pili tumejipanga kushirikiana na serikali tutoe elimu nzuri kwa ajili ya kila mtoto ayafikie malengo yake kama tulivyojipanga. Na unaweza ukaona Dar es Salaam tunaongoza sisi kwenye mambo ya mapishi ya hoteli management, kwenye masuala ya ufundi wa kushona, kwenye udereva tuko vizuri. Tuko vizuri sana kwa sababu sina mtoto anayezurura hata mmoja huko mtaani. Wote wanaotoka pale wanakwenda kwenye fursa mbali. Tukiwapeleka field wengine wanatakiwa huko huko. Kwa hiyo tunaendesha short zetu na kozi zetu za certificate, na wengine wanasoma short course kwa sababu Ndio sifa yetu ya usajili. Usajili unasema haturuhusiwi kutoa diploma, hatuna mamlaka hayo kwa mujibu wa usajili wetu. Kwa usajili wetu ni certificate, sio diploma. Kwa hiyo lakini tuna mtandao wa fursa za ajira kwa kila mwanafunzi anayesoma Furahika Education College Tanzania. Anaposoma amesoma chuo sahihi, amesoma chuo chenye mafanikio, amesoma chuo kinachotambulika na kuheshimu kanuni za serikali. Wito wetu kwamba wazazi, kumekuwa na changamoto nyingi, pamoja na kwamba tunatoa elimu bure, bado wazazi wanakuwa wanarudi nyuma, kwa sababu mwanafunzi anapokuja chuo tunamwambia nunua uniform, sisi ada hatuchukui. Basi gari, vifaa vile walau uwe na kiatu, nunua uniform, njoo kama mfumo unavyosema. Unaona, lakini mzazi anataka na mfadhili pia alipe na shati la kuvaa mwanafunzi, hiyo kidogo inakuwa changamoto. Lakini sisi tunawataka wazazi wawalete watoto, kwa sababu shule ya msingi tunavaa uniform, chuo lazima tuvae. Sisi tuko chini ya VETA, sasa hivi tunaitwa NACTVETA. Kwa hiyo tuna taratibu zetu. Uniform ni kitu muhimu sana kwa mwanachuo, na ni hicho ndo anachogharimia vifaa vyake vya darasani, ni hivyo. Sasa hivyo navyo anaona mzazi ni gharama, anataka pia chuo kimnunulie. Yaani mfadhili analipa ada, mwanafunzi mmoja analipwa milioni 1 kwa kozi yake ya short course. Sasa mzazi aone anataka tena umnunulie na shati, jambo ambalo sasa tuwaombe wazazi wasiwaache watoto wa kike kukaa nyumbani wakapata mimba zisizotarajiwa, wawalete masomoni ili wazifikie ndoto zao kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Ndio maana Mheshimiwa Rais kasema hata walozaa kama walipata alama nzuri, walizaa kwa bahati mbaya, wapelekwe sekondari wakaendelee na masomo yao. Na sisi tunasema kama ulifeli bila tu mimba, hata kama ulipata mimba, njoo usome, furahika, upate ujuzi kwa ficha yako ya wakati ujao.